Ukiona kiburi imeanza kuingia kwenye kifua chako, chukua brush na sabuni, nenda ukaoshe choo. Si aibu hiyo? Itie adabu hii. Kama unavyomwona ule mchezaji mmoja katika nchi ya Senegal, tunaiona kwenye gazeti ya Nation, amecheza World Cup juzi, analipwa pesa nyingi sana katika nchi ya Uingereza, akatoka amekwenda Ujerumani, sijui ni Muislamu huyu. Kila siku ya Ijumaa anakwenda msikitini saa 4 asubuhi, anakwenda kuosha choo. Multi-billionaire huyu. Anaulizwa kwenye mitandao, kwa nini unafanya hivi na wewe ni mtu Mungu amekupa utajiri wote? Akasema nafanya hivi kwa sababu nisije nikaingiwa na kibri katika kifua changu. Kwa hivyo kibri ni mmoja katika mambo ambayo imewazuia watu wengi wasiweze kuongoka na imewaweka mbali wengi na Mola wao, na wao hawaoni, wanaenda tu.